Atanyoshea kidole. Nilitimiza wajibu wangu. Na kama yupo asimame hadharani aseme Nape hapa hukutenda haki. Nilisimamia haki. Kama ambavyo wakati ninateuliwa hatukujadiliana. Mimi nilishtukia tu niko nyumbani nimeteuliwa. Basi nikaenda kufanya kazi. Ndivyo ambavyo miezi 15 imeisha, rais wangu mpendwa Magufuli kama kufanya mabadiliko ya kawaida, yeye mwenyewe anasema mabadiliko ya kawaida, na ukiona ile karatasi ya kutangaza hakusema kwa nini na wala inakuwaje. Sasa tumefanya mabadiliko na ni kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, tumempa mamlaka ya kufanya mabadiliko. Wakati umefika amefanya, kama ambavyo hata kesho na kesho kutwa anaweza fanya. Ukiwa mchezaji wa mpira wa miguu unaingia uwanjani watu 11, timu ina watu 28, uwanjani wanaingia 11, wengine wanakaa benchi wanasubiri, si ndio? Wakati ukifika, kocha anaweza kwa kushauriana na kamati yake ya ufundi anaweza kusema sasa namba 8 toka, tumuingize mtu mwingine. Akisema hivyo unakataa, unarudi nje, unapumzika, unashauri timu iliyoko ndani icheze vizuri zaidi.
CCM oye!
Lakini kutoka kwako hakumaanishi kwamba umetoka jumla. Wakihitaji ufundi wako, unavaa jezi, unarudi ndani, unacheza vizuri. Kuna sababu ya kununa? Kocha kaamua. Na wakati mwingine, niseme nisiseme,
Sema.
wakati mwingine ukiwa una mchezaji mzuri sana ukaona mmeshafunga magoli ya kutosha, unampumzisha akusanye nguvu acheze tena kesho.
CCM oye!
Mtama oye! Baba zangu na mama zangu, mnanielewa? Nilisema ni muhimu tuje tuzungumze haya. Wako rafiki zangu walikuwa wanapiga kelele, Nape usiende kusema, Nape kaa kimya, Nape hivi. Nikasema kule nimepewa na wanamtama, halafu niwache wanamtama na maswali yasiyokuwa na majibu, nitakuwa sifai. Na mimi msema kweli, mtakumbuka wiki 3, 4, 5 kabla ya mabadiliko nilianza kusema, nikawaambia haya mambo kama hayaendi sawa, mimi nitajiuzuru. Nakumbuka nilisema, na wakati ninatoa taarifa ya uchunguzi nilisema, sasa nyinyi hapa mnawazuia wazee pale. Nilisema nikasema kazi hii ninayoifanya ngumu, nikasema ikithibitika kwamba ninayemchunguza amevamia kituo cha utangazaji na mimi waziri wa habari sitakuwa natakiwa kubaki ofisini kama waziri, nitatakiwa niwajibike mwenyewe kwa sababu kuna mpuzi amevamia kituo. Na lazima tuishi kwa maneno yetu wenyewe. Sasa nimesema mwenyewe, halafu nachunguza nakuta ukweli, halafu nikibaki nitakuwa mpuzi mimi ambaye nimewaambia watu nikikuta kuna ukweli naondoka, halafu nabaki madarakani, nitakuwa mtu wa ajabu. Ndio maana mimi ni mtoto wa Mzee Nnauye. Mzee Nnauye alikuwa jeuri. Alikuwa jeuri. Hii Tutakula mambo yataenda mbele. Chama oye! Sasa kocha ameamua Nape pumzika pale, tusimuudhi kocha, hatuna sababu ya kumnunia. Mimi ni mchezaji bora, mechi ikikamata hakuna ujanja. Sasa mchezaji bora, rudi uwanjani ukafunge magoli. Pressure ya nini? Pressure ya nini? Naamini mmenielewa. Sasa kwenye sakata hilo kuna mambo ya kipuuzi yalifanyika, hayo nitayasema. Sakata lenyewe mmeshanielewa, ila yale ya kipuuzi machache nitayasema. Nikiwa Arusha ndio rais alifanya mabadiliko. Wakati nikaahirisha shughuli zangu, nikawa narudi Dar es Salaam. Nikiwa njiani, watu fulani wakaweka kwenye mitandao, hapa nikamatwa, kuweka mpaka na namba za magari. Nikajua hawa wajinga watumia akili, wanasema Nape amekamatwa ili waandishi wa habari wasikutane na Nape. Nikawaambia Nape hajakamatwa na niko njiani na kwenda Dar es Salaam. Walipoona hivyo wakaamua kucheza sarakasi zingine pale waandishi wa habari walipokuwa wananisubiri, wakaenda kuwaondoa kwa kutumia nguvu ya dola. Waandishi na hapa lazima niwe mkweli, unajua nilifanya nao kazi vizuri, wao wanajua nilikuwa mtetezi wao wa kweli, na bado nitaendelea kuwa mtetezi wa uhuru wa wanahabari kufanya kazi zao, kwa sababu tusiporuhusu uhuru wa habari katika nchi yetu tunatengeneza kaburi la kujizika wenyewe. Na wakubwa lazima wakumbuke haya maneno. Nilipotua Dar es Salaam, waandishi wamefukuzwa hotelini. Hili jambo lazima niliseme. Wenzangu wanasema Nape, Nape, msinichagulie ya kusema, niacheni niseme nayotaka kusema. Itakuwa sio watendei haki watu hawa. Wameona tu Nape mbunge wao anatolewa bastola. Sasa usipowaambia imetokaje inakuwaje? Nikaenda kwenye gari langu na kwenda walipo waandishi wa habari. Wamefukuzwa hotelini kwa ubabe. Wakasema sisi hatuondoke hapa, tutatoka nje ya hoteli, tutakaa nje ili wewe mwenye hoteli baki na hoteli yako. Wao wakakaa nje. Jamaa walipoona hivyo wakamwaga vijana wengi hivi, sasa vijana mnajua. Nikawaambia wakubwa baadhi yao, mbona mmemwaga wa vijana wenu pale kufanya nini? Mimi naongea na wanahabari rafiki zangu, mimi wanahabari wenzangu. Wasema Nape hamna kitu, nenda tu, hamna kitu. Nikawaambia kama hamtaki niambieni. Sema nenda. Kama kuna tatizo niambieni. Nenda. Lakini mimi nilijua, sababu mimi mjanja. Nimekaa miaka 16 ndani ya CCM. Nimekuwa katibu mwenezi kwa miaka 5, nitakosa ujanja? Nimezunguka nchi miezi 28 nalala porini, nitakosa ujanja? Alafu mtoto wa mjini. Kwa hiyo nilijua kilichokuwa kinaendelea. Bahati nzuri wanahabari wakaamua kuonyesha lile tukio live moja kwa moja ili Watanzania na dunia ione kitakachoendelea. Sasa tulihisi kuna mchezo wa kihuni unafanyika. Nilipofika nikawaona wale vijana na nikawaona wanahabari wangu, nikashuka kwenye gari, na nilipojua wanakuja kwa shari, dawa ya moto sio moto, wakati mwingine dawa ya moto mwagia maji. Nikaweka mikono yangu mfukoni kuonyesha sina madhara na yoyote. Yule kijana mliyemuona mpuzi akasogea karibu yangu akasema, Nape rudi kwenye gari.
Nikasogea nikamnong'oneza, nikamwambia unaharibu, tuko moja kwa moja, vyombo vinaangalia. Nikidhani ana akili ataficha aibu ya kutumia nguvu kwa mtu ambaye hana nia ya kutumia. Ukisikiza vizuri, nakumbuka nilikuwa nawaambia mnaharibu. Nilikuwa nasema kulinda sura ya nchi yangu na sura ya rais wangu na sura ya vyombo vya dola visionekane vibaya mbele ya macho ya watu. Ni sawasawa unamkuta mtu mzima nguo zimeanguka, kimbia, chukua kanga au taulo mfunike. Mimi nilikuwa nafunika na sitiri nchi yangu. Mpuzi haoni, akatoa. Nikamwambia nilionayo mimi kubwa kuliko yako. Sasa sijui na mimi nitoe. Naye nikasema lakini mtakuwa wote wapuuzi. Kichaa akikutukana akakimbia na nguo zako ukamkimbiza, na wewe utaonekana. Mimi nikaamua kumtukana kistaarabu, nikarudisha mikono, halafu nikarudi taratibu mpaka kwenye gari yangu, nikaingia ndani ya gari yangu, nikatoka juu ya paa la gari yangu, nikasema sasa vyombo vione vizuri, halafu njoo na bunduki yako ufanye upumbavu unaotaka kufanya. Na nyie mliona mnajua, ilihitaji busara na neema ya Mungu kutulia, na nilishusha hasira yangu. Ningesema mengi, hichi kifua kina mengi sana, mengi sana, lakini nilizuia kifua changu na nikawaambia sina nia mbaya, siwezi kuharibu kazi ambayo nimeifanya mwenyewe. Wanatunga uongo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Magufuli nimemtafutia mwenyewe kura. Hivi nani alisimama akaweka mguu Edward asiende mbele? Ningetoa mguu alingekwaje? Lakini yako mambo, afu watu wanageuza maneno hivi hivi. Lakini nilitumia busara nikastahimili. Ila nikataka niwakumbushe kwamba wakati mimi ninavunja mkono, ninalala mahali wakati mwingine kwa tabu, ninavuka mito iliyojaa mamba, wao walikuwa kwenye meza ndefu wanakunywa bia. Hawakutafuta kura hata hii. Sasa wametugeuza wengine kuwa greda. Ukishachonga barabara huruhusiwi kupita tena. Sema hapana, hii adabu sio sawa. Ndio maana nilikasirika, na hakika mmenisamehe kwa kukasirika kwangu.
Hakuna tabu shangazi.
Na mimi nijitahidi kutafuta maneno ambayo hayataudhi, lakini mengine yaliteleza na sikuwa na namna, kwa sababu kwa kweli mimi pia binadamu nina nyongo. Ungeweza kumpiga Mtume na Yesu wangekusamehe tu hivi, lakini mimi binadamu nikakumbuka mengi sana, lakini mwisho wa siku nikasema yaishi. Sasa kitendo kile kilichofanyika hakikuwa cha kiungwana, na mimi namshukuru waziri wa mambo ya ndani alisema Nape hana rekodi ya ujambazi, sio mkorofi, kitendo hichi sio sawa. Wakaanza kuchunguza chunguza, hivi huyu ni nani? Pamoja na kwamba ukweli ni kwamba huyu mtu anafahamika sana, wala sio jambo la siri, lakini mimi nikasema nivumilie, vyombo vya ulinzi na usalama vimtafute. Polisi wanasema sio polisi, simesikia? Kama sio polisi, hebu wewe inuka hapa leo, toa bastola yako juu, kama polisi hawa hawataondoka na wewe. Kwa nini hawakuondoka naye? Niendelee kusema nisiseme? Si niko nyumbani?
Swali, hawakuondoka naye, na alikuwepo RPC na walikuwepo polisi wengine walikuwepo, lakini wakamwacha. Baadaye wakaanza kuchunguza chunguza, wanasema sio polisi. Kama sio polisi nani? Na nani alimtuma? Mimi naamini na rais wangu alisikie, ninaamini hakutumwa na rais wala hakutumwa na wakubwa zake wa kazi kuja kutoa bastola. Inawezekana alitumwa kuja kuzuia mkutano wangu, akakuta mimi mwenyewe kitoto cha Kimakonde kimekomaa vizuri, kina akili ya kutosha. Sarakasi niliyocheza mwenyewe akatoka knockout, akili ikapotea, akaamua kutoa silaha. Siamini kwamba alitumwa kutoa silaha, ila ujinga wake ndio ulimsukuma kutoa silaha. Akadhani nitatishika. Mimi niliona kama ametoa maiki tu, nikamwambia rudisha silaha yako, shika njia yako, niachie mimi kwenye nchi yangu huru, haina mambo ya kipumbavu. Kwa sababu hata wakati tunadai uhuru wa nchi yetu hatukumwaga damu. Tunataka kumwaga damu tukiwa na uhuru? Hapana. Sasa shida yangu nilionayo, ndugu zangu wapiga kura wangu, ndugu zangu kina mama, kina baba na Watanzania, shida nilionayo, huyu jambazi aliyetoa silaha, vyombo vya ulinzi na usalama vinafanya naye nini sasa? Maana ni upumbavu wake yeye, hata kama anatokana na vyombo, kama ametumia akili vibaya, lazima hatua zichukuliwe, na hazichukuliwi kwa sababu unazuia wenzako kule. Kaa hapa hivi na simu yako, kaa hapa hivi, njoo hapa hivi, sikilize, njoo hapa hivi. Kama lengo langu sio kwa sababu Nape amevamiwa. Kama wameweza kumfanyia Nape, Watanzania wangapi watafanyiwa na kuonewa huko mikoani? Na mimi nataka nitoe wito, hatua zichukuliwe ili tukomeshe tabia ya kijinga ya watu waliopewa dhamana ya kusimamia usalama na uhai wa wananchi wa Tanzania. Vinginevyo wataonewa wengi. Sasa tumeshuhudia, bahati mbaya sana, Nape alitolewa hadharani na bahati nzuri vyombo vilionyesha, lakini na hakika wako wengi wametolewa huko huko, maana mambo yameanza kwenda sivyo.
Allahu Akbar.
Nimeshuhudia, tulisikia hapa kijana mmoja wa Chadema anaitwa Ben Salama amepotea kwa miezi mingi, mpaka leo hajaonekana. Mazingira ya kupotea kwake yana mashaka makubwa. Tumetoka hapo, watu wamevamia kituo cha utangazaji na silaha. Haya basi, tuseme sio yule aliyeonekana kwenye video, sio nani, sio nani.
Sio yeye alionekana, sio yeye.
Haya, tuseme sio yeye. Swali linarudi, nani aliyepewa dhamana akabeba silaha akavaa na magwanda ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama akaingia kwenye kituo cha utangazaji na kuagiza anayotaka kuagiza? Nani? Tumekaa baada ya muda, juzi mmesikia pale Dar es Salaam imevamiwa studio iliyokuwa inarekodi nyimbo, wamebebwa watu wanne, mpaka leo hawajulikani wako wapi.
Allahu Akbar.
Mmoja wapo anaitwa Roma Mkatoliki. Hawa hawajulikani wako wapi. Halafu kama vile kapotea nzi. Mimi mtoto wa Kimakonde nitasema kweli daima, fitina kwangu. Unajua Mimi sikwenda CCM kwa sababu mzee Nnauye yuko CCM. Mimi sikwenda CCM kwa sababu tunavaa nguo za kijani. Mimi nilikwenda CCM kwa sababu ya imani iliyoko ndani ya CCM. Na mojawapo, sema kweli daima, fitina kwako.
Sawa sawa baba.
Sasa matukio haya yanaanza kuwafanya watu wawe na hofu, wakitembea wanaogopa, wakienda makazini wanaogopa, hawajui kama watarudi salama. Kazi ya serikali ni kulinda raia na mali zake, ndio kazi ya msingi ya katiba. Serikali isipofanya hivyo inaacha msingi wa yenyewe kuwepo. Sasa ombi langu kwa rais, ombi langu kwa rais, mimi kama Nape na yeye mwenyewe nishamwambia, nimewasamehe, watakutana na mkono wa Mwenyezi Mungu mbele ya safari. Lakini ili tukomeshe matendo ya namna hii, namuomba rais aunde tume huru iyachunguze matendo haya na impelekee taarifa ya kutosha, achukue hatua kwa haya matendo ili asijirudie tena. Sio habari ya Nape, hata tukifuta Nape na hawa kina Roma, hawa kina Sanane, hawa kina Ops na wengine, ondoeni Nape, wasiwezekana Nape huyu, ondoeni. Lakini haya matendo mengine, namuomba rais wangu,
Lola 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 lola.
na huu ni ushauri, simlazimishi, ninampa ushauri na kumwomba ili, kwa sababu matendo haya, niseme nisiseme, yanamjengea chuki yeye na wananchi, kwa sababu wanadhani ni yeye ndio anayetuma. Sasa ili rais wangu asijengewe chuki, lazima ajiondoe kwenye jambo hili, na namna ya kujiondoa ni kutengeneza tume iende ichunguze, imletee ripoti nani yuko nyuma ya haya matendo ya kihuni.
Ongeza
Matendo haya yanaigombanisha CCM na wananchi. Nyiwe wa CCM si mashahidi? Wananchi hawasemi mtaani, wananchi hawasemi. Tumeapa kusema kweli daima. Mimi nimepita niko mitaani huko, wanasema je, CCM vipi? Ili sasa hapa namshauri kama mwenyekiti wa chama changu, ili aitenganishe CCM na matendo ya wahuni wachache wanaotumia dhamana waliopewa kuumiza watu na kupoteza watu, lazima tume iundwe iende ikatuletee ukweli. Kwa sababu kweli sema
Wewe sema usiogope kurogwa, sema usiogope
kwani si niko nyumbani bwana?
Wewe sema usiogope kurogwa, usiogope kurogwa, sema. Usiogope.
Kama nilitolewa bastola si ni sawasawa na kufa tu. Basi niko tayari.
Ola kuiko hapa mesha.
Maana nimemsikia mke wa Roma Mkatoliki anasema kwenye video, anasema tumezunguka kwenye vituo kutoa taarifa ya kupotea kwa mume wangu. Wote wametuambia tutasikia, lakini tutafuatilia. Halafu inaishia hapo. Maana yake inawezekana kundi hili linalofanya uhuni huu limevizidi pengine vyombo vya ulinzi na usalama. Sasa tuunde tume tushughulike nayo. Maana nilimsikia hata waziri wa mambo ya ndani anasema huyu jamaa sio polisi. Ukishasikia hivyo, maana yake mamlaka ya kumkamata. Sasa kama hawana, tukiwaachia wao tu, hili jambo tutadoda nalo. Leo atapotea Nape, kesho atapotea mwingine, kesho kutwa atapotea
mwingine. Magufuli, Magufuli.
Na mimi nimesema nia yangu njema. Moja, tumtenge rais na chuki za watu zisizokuwa na sababu. Pili, tuitenge CCM na chuki za watu zisizokuwa Fanya hawavai nguo za CCM. Lakini la tatu,
Ongea, usiogope kulogwa.
dunia ni kijiji. Yanayotokea Tanzania leo yanaathiri mahusiano yetu na dunia. Kwa hiyo mambo haya yasipochukuliwa hatua yanaharibu sura ya Tanzania duniani. Sasa sisi tutakwenda tukaishi wapi?
Ongea, usiogope kulogwa, ongea, ongea.
Manake tutafika mahali tutaanza kubaguliwa duniani kwamba nchi yetu haina utawala bora, itakuwa matatizo.
Ongea.
Na mimi siamini kama rais wangu ana nia mbaya, lakini tumsaidie kwa kumwambia ukweli, na wale viongozi waliomzunguka wamwambie ukweli kwamba jambo hili linaipeleka nchi yetu mahali, na kwa sababu ninaamini ni msikivu, atasikia, na tume ipeleke ripoti kwake, achukue hatua zinazostahili. La nne, tusipochukua hatua watajitokeza makundi ya kihuni yatapitia mlango huo huo, nayo yataanza kuteka watu, kwa sababu wanasema tunateka na hakuna kinacho.
Endelea.
Kwa hiyo yule mpuzi aliyetoa silaha, mimi kama Nape natangaza hadharani, nimemsamehe, nimemwachia Mwenyezi Mungu,
Na Mungu atakulinda wewe.
lakini ninamwomba rais wangu akomeshe vitendo vya kihuni ili Watanzania wasiendelee kunyanyaswa. Tunataka sisi na watoto wetu na wajukuu zetu tuishi kwa amani kwenye nchi ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Tumeishi kwa amani kwa muda mrefu na bado tunaipenda hiyo amani. Natamani mimi na watoto wangu tuendelee kuishi kwenye hiyo amani. Na kama itakuwa ngumu kwa rais, bunge linaweza kuchukua mkondo wake, maana nao ni muhimili, wanaweza kuamua ili tukomeshe mambo haya. Watanzania hatukuzoea watu kupotea. Watanzania hatukuzoea watu kutoleana silaha hadharani halafu wanatembea kama vijogoo barabarani. Haiwezekani. Maana mkifanya hivyo kila mmoja atachukua hatua mkononi. Ukitoa na mimi natoa, mwisho wake itakuwa nini? Tutamwaga damu. Tukimwaga damu tunalaani ardhi tunayoitembelea wenyewe. Naamini hili nimelieleza kwa kina na naamini mmenielewa ndugu zangu. Mmenielewa eh? Na naamini na wakubwa wamenielewa. Sina kinyongo na mtu, ila nina uchungu na uzalendo wa kweli wa nchi yangu. Sina nchi nyingine, ndio hii moja. Ikiharibika nenda wapi?
Hakupo Ikulu.
Maana hata nchi zinazotuzunguka wanakimbilia hapa, wakiharibika hapa tunaenda wapi? Kwa hiyo wito wangu kwa unyenyekevu mkubwa, na rais anajua kwamba namheshimu sana sana, kakaangu namheshimu, lakini lazima kukomesha mambo haya, maana tusipoyakomesha yatatupeleka mahali sio sahihi. Na kwa CCM, kama katibu mwenezi wenu mstaafu, mimi nimezunguka, najua mategemeo ya Watanzania. Tutapata tabu tusipoangalia 2020. Narudia, matendo haya yasipokomeshwa tutapata tabu kwenye uchaguzi 2000 na nyinyi mnakumbuka, maana mie ndio nilikuwa mwasisi wa kinachoitwa goli la mkono, si ndio? Safari hii niishi hapo leo. Ndugu zangu wana Mtama, haya yaliyotokea naamini mmenielewa. Sasa nilipoomba kura kuongoza jimbo la Mtama, yako mambo niliwaahidi, na wakati nawaahidi hayakuwa na uhusiano na uwaziri. Nakumbuka eh? Niliwaambia tu naweza.
Ipo bunge na yako mambo nilianza kuyafanya hata kabla ya kuwa waziri.
Ongea.
Nakumbuka nimesambaza umeme Sudi kule tarafa nzima, sikuwa waziri wakati ule.
Basi.
Katikati nimepewa waziri wakati tayari tunasambaza umeme. Na haya mambo niliyoyaahidi, nataka kurudia, hayategemei waziri, yanategemea uwezo wa kushawishi serikali iwaleteni yale ambayo nimeahidi kufanya. Lakini pamoja na serikali inategemeana na uwezo wa kwako mwenyewe wa kuweza kuwa na marafiki wa kuwasaidia wananchi wako. Niliwaambieni tusichague mbunge ambaye sisi tukilia na yeye analia. Mnakumbuka eh? Sasa kwani barabara zile mnazochonga katika jimbo inachonga serikali? Hata senti moja ya serikali haipo. Hata senti ya kwangu mwenyewe, kwa sababu niliahidi. Na nawaahidi barabara ya kwenda kwa mheshimiwa diwani kaka, sasa nitaichonga kwa hasira ili nionyeshe waziri sio jambo la muhimu. Inapofika kwenye kutekeleza ahadi, waziri sio jambo la msingi sana. Nitachonga barabara kwa nguvu zangu kutoka pale kwa Masista kwenda Ruo na Mpembe, nitachonga. Na nyie mnajua Katapila nilianza kuchonga, wale wataalamu wakaniambia mvua zimezidi sana, tusubiri zipungue kidogo. Na nawashukuru wananchi wa Mbuta kutoka kwa mbali, rafiki yangu kutoka Mnolela pale kwenda Mbuta, Katapila ilishakuja, wakasema ile barabara tukichonga hali ya mvua italiharibu tena. Kwa hiyo mvua ikipungua tu mbali ni bali naleta katapia kwa nguvu zangu, sio serikali. Nimechonga barabara ya Sudi, kuna hela serikali pale? Ulizeni. Nimechonga barabara ile ya kutoka Nyengedi kwenda Mnara mpaka kule Mtemi. Mheshimiwa Diwani, si unajua mnara yangu?
Sana tu. Na amemaliza.
Na nimemaliza, Mheshimiwa Diwani amesema. Iko hela ya serikali, nashukuru. Kwenye baadhi ya maeneo hii barabara ya kwenda ya kutoka na Ukauka kwenda Chiuta kwenda hivi kuzunguka Malungo hivi, iko pesa, lakini na mkono wangu upo. Kuna miradi ya maji. Miradi ya maji ya serikali ipo inahesabika, lakini kuna miradi lukuki ya ujanja wangu na akili yangu, na hiyo nitaendelea nayo. Kwa nini? Kwa sababu niliahidi nikimaliza miaka 5, naambiwa muda wangu umeisha. Niendelee siendelee? Niliahidi nikimaliza miaka 5 maji itakuwa historia, tatizo la maji kwenye jimbo hili. Na hiyo bado ni ahadi yangu, naendeleeni kuishikilia. Na nitamaliza. Maana nashukuru mabalozi wengi wamekubali kunisaidia sasa. Wanasema NAPE tukusaidie nini? Naambia msinisaidie mimi, wasaidieni walionipigia kura, pelekeni miradi ya maji. Na mambo yatanyoka.
Sana. Hakuna matata.
Kizuri kuliko yote, nilipokuwa katibu mwenezi na waziri na mbunge, muda ulikuwa kidogo. Nilipopunguza ukatibu mwenezi nikaweza kufanya ziara. Sasa nimepunguza uwaziri, nitakuja tutalala vijijini. Nikimaliza bunge tu tunapita kijiji kwa kijiji, usiku ukiingia tunalala hapo hapo, alafu tunaendelea na safari. Na kwa hiyo namshukuru sana kocha kwa kunipa muda wa kupumzika. Sasa nitautumia kulala vijijini kwa wananchi wangu. CCM oye! Mtama oye! Nyie mnakumbuka nimegawa mabati zaidi ya 3000 kwenye jimbo hili. Tena zaidi ya 3000, 3000 na mengine nimeletaleta huko kwenye misikiti, kwenye wapi. Kuna hela ya serikali? Si mbunge mwenyewe anaamua kusukuma. Mifuko zaidi ya tani 600 za simenti tumemwaga humu ndani. Kila kata nimegusa.
Kweli.
Sasa nimeleta mpaka kwako kule mnajenga zahanati.
Wewe mnajenga zahanati.
Ile haitegemei waziri. Inategemea ujanja wa mbunge.
Na mtu wa msikiti.
Na mtu wa msikiti mama anasema. Kwa tukiruhusu hapo watu wote wanajua. Tumegusa Nguvu yote hapa,
Jimbo la Mtama.
Wala msiwe na hofu
sana, ndio maana tuko hapa baba,
wala msipate tabu, mtu asiwatie pressure.
Ya nini?
Tutaongeza spidi na kasi ya kutekeleza ahadi tulizozitoa kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM, lakini nilizozitoa mimi kama mbunge wenu. Alafu baada ya miaka 5 nendeni mkapime, mtaniambia wenyewe napendelea au napendelea kapumzike.
Hapa kazi.
Mwezi huu tunakuja kuzindua mradi wa kusambaza umeme vijiji vyote vilivyobaki vya jimbo la Mtama, vyote. Na ndani ya mwaka huu wa fedha tutamaliza vijiji vyote. Alafu tukimaliza tunaanza kusukuma na vitongoji sasa na sehemu zingine zingine.
Ndio.
Pili, ahadi zangu kubwa: maji, barabara, umeme, afya, elimu. Na kwenye elimu tunataka tuanzishe shule maalum ya mabinti ya kidato cha 5 na cha 6 kwa ajili ya kusaidia vijana wetu. Hii haimo kwenye ahadi ya serikali wala kwenye ahadi ya ilani. Hii ahadi ya Nape mwenyewe kama mbunge wenu tutashughulika nayo. Sababu nataka mabinti hawa wapate elimu nzuri ili tupate akina Nape na wasomi wengine siku zijazo. Haya ndio ambayo tuliahidiana. Na utakapopita kwenye vijiji, nataka tuzungumze kituo kwa kituo, kijiji hichi tunafanya nini, kijiji hichi tunafanya nini. Niliwaahidi kwamba mkinipa dhamana tutafufua viwanda. Tumeanza na Mtama pale. Kuna Mchina anasuasua, lakini niaminini sasa napata muda wa kula naye saa moja. Na kuna Mfaransa wa kiwanda cha kuchakata muhogo, lakini tunapambana ikiwezekana tupate kiwanda cha kukamua ufuta. Alafu tutapambana na bei ya mazao mchanganyiko, lakini tutapambana tuhakikishe bei ya korosho inaendelea kubaki juu, isishuke. Tushughulike na walaji, tushughulike na wahuni wanaotafuna pesa zetu kwenye korosho. Na mimi nataka niwaahidi, niliwaambieni tuchague mbunge kidogo mkorofi, si ndio? Basi ukorofi wangu sasa, ukiwa waziri ina shida kidogo. Wewe niseme hivi, ukiwa waziri huwezi kusema serikali, sababu na wewe ni sehemu ya. Simeona juzi nimeanza Dodoma pale, nimeibana serikali, wamepita Nyangao kule na maeneo mengine, wameweka X kwenye nyumba za watu, halafu inapita miezi miaka hawalipwi wala hawaambiwi chochote. Nikamwambia waziri, sikiza, ruhusu nikatupige chokaa watu waendelee na maisha yao. Siku mkipata hela njooni mpime upya, nilisema bungeni juzi. Manake na hii tatizo mimi nimekuta nchi nzima. Nachotaka kusema hapa ni nini? Kwamba tutaendelea kusimamia haki na maendeleo ya jimbo la Mtama kwa nguvu zaidi. Na heshima mlionipa leo inanifanya niendelee kupambana kuhakikisha ninalipa deni mlilonipa. Niaminini nitawatumikia. Wako waliosema, nimalizie hapa, wako waliosema Nape hama CCM. Nikawaambia, sikilizeni. Leo kuitoa CCM madarakani sawa sawa na ndoto ya mchana, ngumu sana. Sio kwamba haiwezekani, lakini ngumu sana. Kama yako mapungufu ndani ya CCM, mimi Nape Moses Nnauye nitashughulika nayo nikiwa ndani. Kwa sababu ndio njia ya kuiokoa nchi yangu. Nilipoikuta CCM na leo tofauti sana. Yako mambo.
Kwa kununa. CCM oye! Si tumekubali mfumo wa vyama vingi? Mfumo wa vyama vingi, piga nikupige. Ukipigwa buti usirushe ngumi, na wewe tegea mahali unakoenda, na wewe piga kwako. Mkinuniana nchi itaharibika. Na ni muhimu sana upinzani ukaendelea kuwepo. Na wapinzani sikilizeni, tunapopigana vijembe hatupigani kwa sababu tunachukiana, tunapigana kwa sababu ni sehemu ya mchezo wenyewe. Ukishindwa kuvumilia vijembe, nenda kalime nyanya. Mnanielewa ndugu zangu? Ndio game yenyewe ilivyo. Leo mnakumbuka nilipoanza mimi na Babu Slaa, yeye akipiga hivi na mimi asubuhi yake nageuka tena, na diwani wangu wa Sudu huyu hapa wa Kafu, na anacheka na amevaa na t-shirt yangu. Asante sana diwani. Simama pole bwana, hebu simama. Simama, simama. Siasa sio ugomvi. Siasa sio ugomvi. Ingekuwa ugomvi diwani wa Kafu angekuja hapa. Tumepigana mikungu, ameshinda, nimeshinda, tumemaliza. Nimechonga barabara kwako kaka, sijachonga. Nimechonga. Na yeye huyu ndio alikuwa anahamasisha watu wakate miti barabarani, na yeye mwenyewe anakata. Na nakumbuka, mnajua tulishinda mshindi wa kwanza wa mbio za mwenge. Tulikesha pale, huyu alikesha usiku kucha anacheza namna hii. Ndio wakati. Ndio namna ya kuishi. Sasa wapinzani mkisemwa msinune, na nyinyi CCM msinune. Sio siasa tumekubali. Tukipanda tunanyukana kweli, tukishuka mimi na Mbowe tunakaa tunakunywa chai. Sasa kama mimi na Lowassa tunakunywa chai, nyinyi huku chini mnanuniana, mnanuniana nini? Niwaambieni, muulizeni. Ananipigia brother, mambo vipi? Namwambia poa, nakuja Monduli kula mbuzi, anasema njoo kaka. Alafu huko Kiwalani. Ushamba huo. Sisi ni kitu hichi. Baki na chama chako, nibaki na chama changu. Ukishawishika njoo, akishawishika aende, lakini mwisho wa siku tunabaki na Tanzania hii moja. Mwisho wa siku tunabaki na Mtama hii moja. Na hilo ndilo kubwa kwa maendeleo ya nchi yetu. Ipo siku wewe utaondoka, mimi nitaondoka. Tunamwachia kijana wa Kitanzania nchi gani? Sasa ndugu zangu, nimesema sana na naamini mmenielewa. Nirudie kuwashukuru, mmegusa sana moyo wangu kwa mapokezi makubwa mlionipa. Mmewaaibisha waliodhani wamemalizana na NAPE. Niliwaambia Dar es Salaam, mbegu ili iote lazima ioze. Na leo mbegu iliyozama Dar es Salaam juzi imeanza kuchipua, jiandae kuvuna matunda mazuri. Leo na miaka 39.
Ndio huyo hapa anazungumza.
Hivi kuna namna ambayo Magufuli anaondoka haachiki kizazi chetu? Subutu yake. Ndio kwanza tunaanza kupashwa misuli asubuhi. Mbegu itaota. Lakini lazima vijana tuungane mkono. Nilitumia maneno ya Kiingereza Dar es Salaam. Nikasema, you have nothing, nothing to fear but fear itself. Hamna cha kuogopa, lakini mbaya na dhambi ni kuogopa uoga wenyewe. Ukiogopa hiyo umekwisha. Tusimame imara, msiyumbishwe na maneno yasiyokuwa na sababu. Msichukie chama chenu, msichukie nchi yenu, Msimchukie kocha, ametunza mchezaji nje. Wakati ukifika atarudi ndani na utafurahia mchezo wake ndani, kwa sababu atarudi na pumzi kubwa. Hatuna sababu ya kuyumba. Hatuna sababu ya kuyumba, hatuna sababu ya kuogopa. Mimi nina nguvu kuliko jana, niko jasiri kuliko jana. Wakati mwingine matatizo yanakuimarisha zaidi. Sasa kama mimi mbunge wenu siyumbi, naombeni na nyie msiyumbi, na tutumie wakati huu kumaliza tofauti zetu za vyama vyetu, tukae kwa amani. Na mwisho, najua tunaelekea kwenye mfungo mtukufu wa Ramadhani. Kwanza nitapita kufuturu pamoja kwenye baadhi ya maeneo, lakini nawatakieni mfungo mwema wa Ramadhani. Tutumie mfungo huu kutenda mema, tutumie mfungo huu kusameheana. Kama tulikanyagana mahali tusameheane, ili tuzipate baraka za Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ninaamini kila mmoja aliyemkosea mwenzake anamsamehe na yeye anamsamehe. Tukaribishane. Chadema karibisha CCM, CCM karibisha Chadema, tukae tufurahi. Mtama bila mgawanyiko inawezekana. Mtama bila fujo inawezekana. Na tutafurahia maisha hayo kama tutaamua kwenda hivyo.
Amina rabbil alamin.
Baada ya kusema hayo, mimi naamini nimesema mengi.
Sana.
Kesho nitakuwa na wazee Mtama. Wameniita pale tuzungumze ndani, alafu wasoma dua, alafu nakwenda bungeni. Nikimaliza.